Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, for the last 5 days, the former impeached Deputy President Rigathi Gachagua have been silent on this issue of Ebola that William Samoei Ruto have allowed to operate in the Republic of Kenya in Laikipia County after he was paid 1.74 billion, whereby Kenyans have been wondering that what happened to Rigathi Gachagua's intelligence this time round, because Gachagua have not spoke about this issue of Ebola in the Republic of Kenya. But yesterday on Sunday, Gachagua decided to drop a shocking revelation on how some of the high-ranked military bosses have been reaching out to him so that he can speak to them, because they also don't want that quarantine center to be built in Laikipia County.
Members of the military who are not political. Our military is very disciplined, is very professional. They have looked for me and they are telling us, speak for us. We don't want that center in Nanyuki Air Base because we also live there. We have families. Anything can go wrong and we need to live. So the soldiers are very unhappy, but they have no voice. The people of Laikipia, Dr. Kalonzo, Eugene Wamalwa, have asked us to hold a meeting in Nanyuki to give them an opportunity for public participation so that they can express themselves, so that the American government can know what the people of Laikipia feel. Because any decision that can affect people's lives, our constitution provides there must be public participation. The people of Laikipia were not consulted. The people of Kenya were not consulted. So I think in the course of the week, we'll organize a big public meeting in Nanyuki, in Laikipia, to give the residents of that county an opportunity to express themselves as to how they feel and the danger that they see.
Kimeumana, which is true. We need to reject this Ebola at any cost.
Yeye bora apewe pesa. Bora Ruto apewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia Marekani wenyewe wanasema tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa wa Ebola ni watu wetu. They are American citizens. But they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipewa 1.7 billion shillings anasema leta hiyo watu. Badala ya waambie we as a global community our best response ingekuwa tuambie watu wa Marekani hii pesa yote tafadhali pelekeeni rais. Wangeambia wale wa Marekani ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC, tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Lakini yeye anasema tuingize watu kwa ndege tuwalete Laikipia. Hiyo sasa ni uamuzi aina gani? Ndio maana sisi tunasema Ruto must go. Ruto must go. Tumeona wana ODM wengine walikuwa wanasimama wanasema mimi na huyo Ruto hatutawahi patana. Halafu saa hii wako kwa serikali yake wanakula, si ndio? Hiyo ndio maana wananchi wanaogopa, wanasema ai, huyu Sifuna tunataka kumuunga mkono, lakini wakifika bei yake itakuwaje? Nataka leo niwamalizie hiyo uoga. Niwaambie mimi Sifuna, na narudia hapa katika haya madhabahu. Mimi Sifuna, nyinyi mta
If military bosses can also reach out to Rigathi Gachagua that they don't want this Ebola to operate in the Republic of Kenya in Laikipia County, then these issues are serious issue. Kama military wameanza kufanya kazi na Rigathi Gachagua, then William Samoei Ruto should think twice before 2027 general election, because these military bosses will be leaking information to Rigathi Gachagua on how William Samoei Ruto is planning to cook things ahead of 2027 general election.
Sisi kama viongozi wa Embu tumekataa katakata maneno ya kuleta agreement ya Ebola na kuquarantine watu ya Ebola katika hii nchi yetu ya Kenya, katika hii soil yetu ya Kenya.
Kataa, one time.
Mumekataa ama hamjakataa?
Tumekataa.
Mmekataa, mmekataa. Na tukasema Kwa sababu tulikuwa tumesikia fununu ya kwamba governor anaongea pia kukuwe na quarantine huku Embu. Hiyo kwanza tumekataa zaidi ya zaidi. Kwa sababu Ebola ni ugonjwa ambayo haieleweki, haina dawa. Ebola ni ugonjwa ambayo hata serikali yenyewe kujua uko na Ebola ni shida, kwa sababu Kenya we are not yet prepared kwa maneno ya screening ya Ebola. Na tumesema tutatumia platform ya bunge, tutatumia platform ya media, tutatumia platform zote kukatana na hiyo maneno.
Sisi hii mambo ya Ebola tunashindwa. Hii mambo ya kupenda hii pesa inatoka wapi? That you can even trade with the lives of the Kenyans. Sisi kama watu wa DCP na Embu, we have said no. We have said no. No. We can't accept. Sisi tulikuwa hapa wakati wa corona. Mimi nilikuwa hapa nikiwa chairman budget. Pesa mingi tulitumia tuking'ang'ana na hii ugonjwa. We struggled ku quarantine watu wetu. We had a very difficult time. At one point tulipea watu tax holiday. Tukasema watu hata wasilipe ushuru because things were very hard. Na sasa we are attempting kuleta Ebola hapa Kenya. We are saying our leaders, please let us be responsible. Let us care for the people wenye walitupatia nafasi ya kuongoza.
Kama kuna center ya watu ya Amerika au kokote ya kupeleka watu kuwafungia kwa sababu wako na Ebola, hebu watengeneze kwao, si ndio? Wako na ujuzi, watengeneze huko kwao. Unajua Ebola is a virus, incurable, and it doesn't die for 359, 55 years. 350 years. Sasa hiyo ikiletwa huku kwetu, si tutaisha? Kama hospitali na SHA na kila kitu haifanyi, ni wakati wa kuleta nini? Another disease. That proposal, Mungu atusaidie, ikwame na ikwame kabisa.
Kimeumana sasa. Which is true, we need to reject this issue of Ebola. Then another question, if the American can handle this Ebola issue, how are we going to handle it? That is another question that we need to ask President William Samoei Ruto. And Gachagua spoke about it yesterday during a church service, whereby as we speak right now, heavy protests have kicked off in Laikipia, Nanyuki to block William Samoei Ruto's Ebola operating in the Republic of Kenya. Tuseme tu kweli, by the way, if America cannot handle this Ebola in their own country, yet they have all the facilities to do it, how are we going to do it? Kama malaria ndio hatuwezi manage hapa Kenya, what about this serious disease called Ebola? Let us be serious, Mr. President. Sometimes do not do everything because of money. Kila kitu tu ni pesa, bwana Mr. President. It is true that sometimes we need to help other countries. We need to help to assist other countries, tusaidiane, tufanyie nini, but ikifika kwa kitu ya ugonjwa mara nini, we need to distance ourselves. Angewaambia tu that hii Wakenya wamekataa. Because last week on Monday or on Tuesday, court suspended this issue of Ebola operating in the Republic of Kenya. William Samoei Ruto went ahead and agreed. Kenyans have been rejecting this issue. Ruto have also go ahead and I don't know what is happening with our president. Why don't you value the lives of the people of Kenyans who made you whom you are today? You are risking the lives of Kenyans because of 1.7 billion that can't even buy a life. Money can't buy life, someone's life. Truth to be told. Saizi ukisha kufa umekufa. There is no other repair of the body. Ingekuwa tunakuanga na repair body, Tungefanya nini? But hatuna, we don't have. Hii ndio mwili yenye tuko nayo peke yake. If it will be affected, we don't have another one that we can say that, oh, hii imeharibika, wacha niweke kando, niweke hii. Saa zile wanatibu hii mingine. Hakuna, hii tu ndio mwili yenye tuko nayo. So on this extent that military have also decided to split with William Samoei Ruto, And told Gachagua to speak on their behalf. This one is a red alert. Gachagua might use these people to overthrow William Samoei Ruto from leadership come 2027 general election if Ruto is not enough. The way things are now happening, Ruto should be careful with Rigathi Gachagua ahead of 2027 general election. See you in the next video, my great viewers. Remember to subscribe to our YouTube channel, like our video, comment, share. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Let us meet in the next video that is going to be uploaded shortly within no time. Remember to subscribe, comment, and like our videos if you are meeting our channel for the first time. Bye bye.